Okay bana, asubuhi na mapema leo hii tunaamkia kwa hawa wawili Tima pamoja na Bibi Sara. Hawa wawili walikuwa wanapiga story sana. Ila Bibi Tima alimwambia kwamba huyu Bibi Sara kwamba ameshaanza kuvutiwa na Bwana Karamu. Anatamani kweli Karamu ajichanganye au Karamu amtongoze. Ila bibi yule Sara akamwambia, shoga yangu wewe ni wa moto. Sasa tuambie kwa upande wa pili Nuru anaenda kumwamsha dogo sasa, anamwambia sikiliza wewe bwana mkubwa, amka. Yaani wewe dogo unamjibu tu anko kiurahisi urahisi. Nataka sasa unijibu mimi. Hilo gari umetoa wapi? Limetoka wapi? Sasa bwana mkubwa sasa anamwambia mimi nishamwambia mjomba kila kitu. Mimi sina cha kujieleza tena zaidi ya vile niweze kwa mjomba. Sikiliza, naondoka. Nataka nikirudi unipe maelezo. Hela umetoa wapi na hilo gari umenunua wapi? Yaani hivi, yani nataka uniambie kuhusu hilo gari umelipataje pataje. Sasa kwa upande wa pili huyu ni mamake na Bwana ZEIN. Mamake na Bwana ZEIN amemwambia sasa ana mazungumzo na mwanae, akamwambia kwamba mwanangu, nifanya mazungumzo na bibie Sara, ila akaniambia tu mna urafiki wa kawaida. Ila mwanangu, wewe una wazo gani juu ya bibie yule? Ila bwana mkubwa akamwambia sikiza mama, mimi ninachokiona kwa sasa hivi ni kumuoa bibie Sara, kwani nimeshaanza kuvutiwa na Sara kabisa. Natamani Sara awe mke wangu. Ila mama yule akamwambia sikiza mwanangu, Sara kumbuka ana mtoto, hataweza kukupenda wewe sana kama anavyompenda mwanae. Ila bwana mkubwa akamwambia sikiza mama, mimi hilo halijalishi, ila nampenda sana Sara na naona Sara ni mwanamke sahihi na nataka kumuoa Sara. Mama, usiniingilie katika maamuzi yangu. Ila yale ule ubishano ulikuwa ni mkubwa sana, sababu bwana ZEIN anamtaka kumuoa ila mama naye hamtaki. Baada ya mabishano yale mengi marefu sana bila kupata majawabu, bwana ZEIN aliamua kujikataa zake na kumwacha pale mamake tokita, ZEIN, ZEIN njoo hapa, ZEIN njoo hapa, ila bwana ZEIN hakurudi. Hata kwa upande wa pili Ibra ameletewa zawadi ya gari na Nuru, ila bwana yule Ibra alishukuru sana. Mwisho wa siku akamwambia bibi, twende tukacheze zetu. Bibi pamoja na Ibra akaenda zao kucheza. Sasa kwa upande wa pili bibi huyu Sara alikuwa anamwagiwa sifa na Nuru kwamba aisee, kinyumba chake kizuri, yani kiportable fulani, anambia yani kizuri mashallah, asante, ila hichi kinatosha mimi kwa jina mwanangu. Sasa kwa upande wa pili hawa bwana wawili wanapiga mazungumzo ya siri. Sasa huyu bwana anamwambia mke wake kwamba mchepuko kwamba asifanye kazi, yeye atamhudumia, ila mchepuko anagoma kabisa, anamwambia mimi nataka kufanya kazi, nimechoka maisha kukaa nyumbani. Sasa kwa upande wa pili huyu hawa baada ya kucheza na mwanae yule bibi alibidi aondoke amwage Ibra. Sasa wakati anaondoka kumwaga Ibra, nilipata kuletwa watu wa delivery kwa ameleta mzigo kwa bibi Sara. Ule mzigo kaingizwa mpaka ndani na wale watu wa delivery. Ila yule bibi Sara hakufungua ule mzigo, bali endelea zake na majukumu ya kila siku ya pale nyumbani.